Miongoni mwa sababu za kuwa na mwisho mwema, al-imanu billahi azza wa jalla, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiri yake ni nini? Imani ya Allah ni kuamini kila jambo linalokuta katika maisha yako ya kila siku, basi Allah amelikadiria na amelipanga. Ukiwa na imani kama hii, hautotetereka kwa masaibu yanayokukuta ukaenda katika uganga na ushirikina na kadhalika. Jambo la pili, ili kupata mwisho mwema ni kudumu katika utii wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na istiqama, ndugu zangu, ni kudumu katika jambo la kheri. Kama ni swala, isiwe ni Ijumaa tu au Ramadhani tu, iwe ni maisha yako katika sala na kadhalika, na ibada zinginezo ambazo ni za lazima udumu nazo katika maisha yako. Sababu ya kuwa na mwisho mwema ni almuhafadhatu ala salawati almafrudha, ni kuzihifadhi swala tano. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika mapokezi ya Bukhari na Muslim, anasema man salla albardaini dakhala aljanna, yeyote atakayokithirisha kuswali swala tano, lakini hasa swala la asiri na isha kwa jamaa, mwanamume huyu basi Allah amemdhamini mtu huyo kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, sinaul ma'ruf, kuwatendea watu wema, kuwatendea ndugu wema, kuwatendea jirani zako wema, kuwafanyia wema wazazi wako, na pia kuwafanyia uadilifu familia yako, kuanzia mke na watoto wako. Haya mema yanakufanya wewe Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku mwisho uliokuwa mwema. Jambo la tano la mwisho katika yale ambayo ni muhimu kuyazingatia ili kupata mwisho uliokuwa mwema ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupatie mwisho uliokuwa mwema. Kana aktharu du'ai nabii sallallahu alayhi wasallama, ilikuwa mara nyingi mtume wetu Muhammadin, rehma na amani za juu yake, anaomba dua hii: ya muqallibal qulubi, e mwenye kuzigeuza nyoyo, wal absara, anageuza mitazamo, thabbit qalbi ala dinik, nithibitishe moyo wangu katika dini yako tukufu, thabbit qalbi ala taatika, pia nithibitishe moyo wangu katika kukutii wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Haya matano biidhnillahi ta'ala tukishikamana nayo itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutupa mwisho uliokuwa mwema.